La KTN tukizidi kuangazia masuala ya athari ya kiangazi katika mbuga zetu za humu nchini, pia katika hifadhi za wanyamapori. Kiangazi hichi kama tulivyosema awali, vile tunavyoona kinaathiri mifugo, wanyamapori pia hawajasazwa, hususan mbogo ama wengine wakiwaita nyati, kwa sababu hulka yao na ng'ombe ni moja, na athari za kiangazi zinapoingia wao pia zinawasumbua pakubwa. Nitaka kujua awali kutoka kwa John Kinoti, je, kunao wanyama ambao wanahisi huenda wakapotea kabisa iwapo hatua za dharura hazitawekwa, au wao wanafanya nini kuhakikisha kwamba ile mifugo ambayo ama si mifugo, wanyamapori ambao wako pale kwenu ambao wako katika athari, mnawalinda na mmewatengea malisho ya aina gani?
Asante Sulaiman, ya kwamba kweli kiangazi ikiendelea wanyama wote watakuwa katika hali ya hatari. Hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini wanyama ambao tunaangalilia kwa undani zaidi ni hawa wanyama ambao wako katika hali ya hatari, ambao ni wanyama lazima tuwahifadhi kwa njia ambayo tunaiangalilia zaidi. Lakini kwa saizi nyati ndio wamekuwa affected sana, lakini kwetu upande ya Lewa, kwa sababu tuko na hawa endangered species ambao ni wanyama wako katika hali ya hatari kama rhinos. Uzuri ni ya kwamba kama vile nilivyosema hapo mbele ni ya kwamba tukiweza kuhifadhi mazingira yetu vizuri, wakati jilali imekuja, tunakuwa na grace period ya kwamba hampati hiyo shida kwa haraka, lakini mnaona ya kwamba malisho yanaenda yakipungua yakipungua, lakini kwa imani tunaomba mvua irudi ndio nyasi iweze kurudi. Lakini ili tuweze kuwa na katika hali ya kuweza kuwa na kushikilia kwamba hakuharibiki zaidi, kwetu ndani ya Lewa tunaona ya kwamba mito yetu tunangetaka kuona inaendelea kuteremka vizuri, ndio wanyama wanapata maji ya kutosha. Lakini zaidi mwezi mmoja imepita, ni ya kwamba kwa hizo endangered species mali zinaonekana zinakaa, tunaongeza malisho kidogo ambayo tunaita ni supplementary feeding kidogo tu, kwa sababu pia ni gharama kubwa, lakini ni kama supplementary tu kuongeza kidogo, wanapokula ile ingine iko inatupiwa kidogo kidogo tu, tukiomba mvua irudi ili tuweze kusonga mbele.
Ukizungumzia gharama, nazungumzia kama kima cha dola ngapi?
Wacha niseme kwa sababu tuseme tunatumia kama zile chakula zao bales kama 40 kwa siku, na moja inakuwa kama 500 hivi Kenya, pesa Kenya money. So tunaona hiyo ni karibu 20,000 per day. Na ukitupa tu hivi, of course kila mnyama anataka kukula, lakini ni njia moja pia ya kuona vile ambavyo science inaweza kuwa integrated na katika hali ya kuhifadhi. Lakini hatusemi ya kwamba wanyama lazima walishwe. Kitu mzuri zaidi ni ya kwamba hiyo habitat ama mazingira yaweze kutunzwa, cycle ikuwe mzuri, ndio mvua ikikuja nyasi inakuwa mzuri, inalindwa vizuri mpaka the next season, kwa sababu mpaka kila kitu iwe natural ikuwe hivyo. Lakini sasa shida imeingia, janga limeingia, lazima tukue
Wabunifu nao.
wabunifu ili tuweze kushikilia. Ni kama vile watu wanalishwa kidogo, lakini wanaambiwa wafanye kazi kwa bidii. Yeah.
Kwa mbuga hizi za kibinafsi wana uwezo wa kufanya ubunifu, wana uwezo wa kuweka fedha, lakini Tsavo tunajua ni ya serikali. Je, KWS itaanza kuweka kukata nyasi ama kununua nyasi Narok ipeleke katika Tsavo? Kweli ina uwezo? Inawezekana
Hapo ndio tatizo liko. Na tatizo kubwa ni kwamba kwa saizi asilimia karibu 70 ya wale wanyama wote wako nje ya park, wako kwa mashamba ya wananchi, na hawa wananchi pia ni conservancies kama nilivyosema, wako na ekari karibu milioni 1.5, lakini tukadirie kulisha na tukadirie huyu mnyama tunamuita keystone species, kumaanisha kwamba huyu ndio mnyama unamfuata, maanake afya yake ndio inakuonyesha afya ya ardhi na kila mtu kwa hiyo laini.
ya watu.
Mmoja wao ni ndovu. Ndovu kwa siku anakula kama hayuko vibaya kilo 200. Alafu umesikia bei ya hay kilo 200, alafu maji yanywe lita 200 drum moja. Sasa tukianza kulisha hapo tutalisha vipi? Hata kama ni ndovu 5,000, na watu wanasema ni wengi wapungue, kama walikuwa 10,000 wakipungua 3,000 kila season, mkiwa mnawapunguza mwisho wataisha.
Popote.
Na tofauti ya kufa kwa kiangazi na kufa kwa poaching ni kwamba poaching unaweza kuisimamisha kwa siku moja, Ukiacha mazingira yakiharibika kwa kile kiwango tunachokwenda kwa miaka 10 ijayo, itatuchukua miaka 10, 15 kurudisha. Hawa wanyama watakuwa wamekufa wote. Tutakuwa tunaanza kuwatafuta kwa zoo, kuwa reintroduce. Sasa ni tujiulize tunataka, na vitu vinavyotakana si vingi. Ni kama tunavyosema, ni vitu rahisi tu, wekeni damu ile misitu iliyoko cloud forest, tuzitengeze tena zirudi. Maji, tukitatua swala la maji tumetatua swala la conservation, tumetatua swala la human wildlife conflict.
Ni swala ambalo linanipeleka katika eneo la mabadiliko ya tabia nchi, masuala ambayo yamebadilika na mabadiliko ya hali ya hewa. Hali hii wanasayansi kuna watu wengi, hata serikali tumemsikia mwenyewe rais akisema kwamba mabadiliko ya tabia nchi ndiyo yametuletea kiangazi hiki. Ni kwa kiwango gani ambacho mabadiliko ya tabia nchi yameweza kuathiri mbuga zetu hizi?
Suleiman, ningesema ya kwamba step ya kwanza ni watu kukubali ya kwamba mabadiliko ya hali ya anga sio hali ya anga imebadilika, ni watu wameibadilisha. Lazima hiyo ikubalike kabisa.
Muhimu kabisa.
Hali ya anga ingekaa vile ambavyo ilivyoumbwa, lakini
Kivipi?
Haina shida.
wanadamu na watu na mambo yao ndio wameweza kuibadilisha. Na ndiposa wao ambao wamebadilisha hali ya anga ni wao wao wataibadilisha irudi vile ambavyo ilifaa kuwa. Na swali ndio hiyo, kivipi?
Kivipi? Naam.
Kivipi? Ni hali ya kwamba watu waelewe ya kwamba hakuna haja ya kushiba wiki moja alafu mwaka unaokuja ukufe kwa njaa. Ni mzuri kama ni kulima, watu warudi kulima mahali ambapo kulikuwa kunafaa kulimwa. For example, na hiyo tulisema kando kando ya mito, watu wawache kulima kando kando ya mito, ndio hiyo ziwe ni areas ambazo zimehifadhiwa zikiwa eneo yetu ya maji ambayo yaliumbwa na Mwenyezi Mungu ili kaweze kuweza kutiririka, kila mtu aweze kuipata. Ya pili ni ya kwamba tumekuwa ya kwamba tunatazama tu solutions za hizi, ile shida ambayo tuko nayo kwa wakati huu ndio tunataka tutulize, hatuangalii ya kesho. Inafaa ya kwamba kila mtu aweze kusimama. In fact, katika hali ya kubadilisha hali yetu, mimi changamoto ambayo ninayosema iwe pia kwetu kama nchi yetu kwa Kenya ni ya kwamba kila mtu miaka yake awe amepanda miti ambayo inatoshana na miaka yake. So unajua, na ni rahisi sana kwa birthday kuliko kukata keki. Ukikata keki umekuwa umepanda mti. Suleiman, hebu niambie miaka yako kama ungekuwa umepanda, na sio lazima upande mti kwa shamba yako, kuko na mahali kwa kupanda mti. Ndiposa tuko na mbuga zote za forest Kenya KFS inaita watu wakuja wapande, na sio ile ambayo unakuta shirika imekuja weekend moja, watu wamefurahia, wamepanda miti, wameenda. Ni kukuza miti. Tuondoke kupanda miti, tukuze miti. Ili unaenda ya kwamba kama familia iko na watoto watatu, baba na mama, hao ni watu watano, kila mtu birthday date yake amekuwa amepanda mti, na sio lazima kwa sehemu yao, kwa sababu watu wanaishi kwa shamba, kwa manyumba ambayo huwezi panda miti, ni huko kwa mashule, kwa mashamba ya wale wako nayo, kwa sababu lazima tupande miti tuweze kusafisha hewa.
Tunapandaje miti ambayo tunajua hakuna maji ya kuinyunyuzia? Maji hayatoshi. Nyinyi wenyewe mnalia kwamba tunahitaji maji. Hii miti tunayoipanda tutaitunzaje iweze kuwa mpaka miti?
So kuna namna nyingi na hakuna solution, hakuna magic bullet ambayo kusema ukifanya hivi itakuwa.
Naam.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba leo tukichukua hii iwe ardhi, tuweke fence na tuweke maji na tusiweke mbegu, kutamea miti itamea.
Yeah.
Ukiweka maji kwa muda tu, miti itamea yenyewe, maanake mchanga una mbegu za kutosha.
Rutuba.
Tatizo tuko nalo ni tatizo la mvua. Sasa kuna area lazima tupande miti kwa haraka ili kurudisha. Ni hii ni kwenye chemichemi na ile tunaita water catchments. Manake kitu hatujaelewa watu wengi ni swala la maji. Kutoka dunia itengezwe, lita za maji zilizopo ni zile zile, hazijapungua, hazijaongezeka. Kitu kinaongezeka ni yale maji yako wapi? Yakipigwa na jua yanarudi vapor, yanakuwa kwa hewa, yanakuwa mawingu kule juu, yanaenda Iceland, yanakuwa ice, yanakuwa chini kwa mchanga aquifers. Sasa ile water cycle ndio ina shida.
Na sisi na ujuaji wetu tunakuja tunaikoroga.
Kabisa.
Tukishaikoroga tunatengeza traffic jam ya maji. Sasa yale maji yanakwama sehemu moja, inakuwa haipiti.
Moja.
Kwa hivyo tukiweza kusolve ile, na part ya kusolve hiyo, kuna area lazima tupande miti, lakini kuna area lazima turuhusu nyasi imee. Manake nyasi kitu inafanya, manake kuna area ukipanda miti unaharibu, especially area zile wanaita asal. Ukipanda miti mingi, miti itamea vizuri, lakini utakuta pale chini hakuna nyasi. Sasa mvua ikinyesha, maji yatapita mbio.
Aha.
Kwa hivyo utakuta ukienda pori utakuta mti mmoja hapa, mti mmoja pale, lakini kwa sababu ya hiyo nyasi zinamea nyingi, zinashika. Sasa ni namna ya kucontrol, ni management. Tuta manage vipi nyasi ime, ni wapi tupande miti, ni wapi tutapanda miti turegeshe miti mito kwa haraka, ni vipi tutafanya tuweze kurecharge zile aquifer kwa haraka, tufukuze watu walioingilia aquifer zile swamps ambazo sote tunazichukua, tunafikiri ni mashamba, tunatoa, tunakata kila kitu, tunapanda sukuma wiki. Hayo ndo matatizo lazima tudeal nayo. Na sasa tumefanya kwa kiwango kwamba zile swamps zenyewe zimekauka, zimerudi dust bowl. Inakuwa sasa haziwezi kuwa mtu, manake hazina kitu. Manake kitu tutajua ni kwamba kukinyesha leo hapa, kunyesha mvua hapa, kesho yake kama hakuna mulch, nyasi ama kitu, 70% of the water itakuwa imerudi juu. 70% imerudi juu.
Naam.
Dawa ya kuweka yale maji, because hii ndio part ya cycle, ni lazima either kuwe na nyasi awe kuwe na sort of mulch, kuwe kuna kitu kimefinika ili miale ya jua isifikie. Zile swamp kama ni lazima tuzilime, tulime nini, sugarcane. Maanake sugarcane, bamboo zinafinika.
Kabisa.
Lakini kama tutalima sukuma wiki, kama tutalima mahindi pale, tunajiua.
Na ndio pale tunajipata kwamba kuna zile dawa tunanyunyizia kwenye hayo mahindi, tunanyunyizia kwenye hizo sukuma wiki, pia zinaathiri pakubwa. Kando na hivyo, tumekuwa tukilalamika kwamba mataifa ya ughaibuni, Ulaya, Marekani, Uchina ndio yamechangia katika hali inayotupata huku chini. Je, unahisi kwamba tunapoelekea katika kongamano la 27 la mataifa kuhusiana na masuala ya mazingira, kuna haja ya mataifa hayo kuanza kutupatia fedha za kuanza kuangalia mazingira yetu?
Suleiman, kwangu ningesema ni ya kwamba kongamano ni mzuri, lakini tunaenda kongamano la COP27 na tulikuwa kongamano ya COP26.
Naam. Glasgow.
Sasa tumekuwa na agenda baada ya agenda. Inafaa ifike mahali kongamano inaitwa, kila mtu anasimama, anaambiwa mmefika. Agenda ilikuwa ni hii ya COP26, ruduni nyumbani and then mfanye kazi, alafu mkuje mtuletee matokeo, kwa sababu tumekuwa na lot of suggestions zile umeona zimekadiriwa pale, agenda hii kwa kwamba financing na mambo kama hayo. Labda kuwe na muda kidogo na watu wawekewe nafasi ndio tuone Kenya kwa hiyo mambo ambayo yamekuwa pale, tumefanya mambo mangapi na tumepata solutions ngapi kwa mpangilio huo, ndio tuende. Lakini sisemi ya kwamba kongamano ni mbaya, kwa sababu pia kuko na mambo ya dharura ambayo yanafaa yaweze kuongelelewa, kama hayo mataifa makubwa ambayo wako na emission zaidi kwa sababu ya hiyo maneno ya industrialization. Unajua Suleiman, njia moja kutoka kwa shimo ni kuacha kuchimba zaidi.
Kuchimba zaidi. Naam.
Sasa kwa hii mambo ya mabadiliko ya hewa, kuna mambo ambayo ni lazima yaweze kusimamishwa mara moja.
Kama
Na kama hiyo ni ya kwamba hii level of industrialization lazima iendelee ndio, lakini iendelee ikiwa imepangwa vizuri, kwa sababu makosa ambayo tuliyofanya miaka 10 iliyopita haifai iendelee kufanywa kwa sababu hakuna legislation, hakuna mpango ambao umewekwa, ili hali tumeona hayo makosa yametupeleka njia mbaya. Ni kama unapitia hii njia na unaona bado kuna shida, simama, wacha kupitia hapa, badilisha mwenendo ndio uweze kwenda mbele. Kwa hivyo hapo ndio ningeona COP27 iingilie katika hiyo hali.
Jacob, unaamini ni sawa, tunaamini binadamu tunaathiri sisi wenyewe. Je, unaamini ni viwanda pekee ama binadamu pia tunachangia kwa kiwango fulani kwa mbinu nyingine ambazo hatujazitaja?
So wajua saa ingine tunapenda kulia na kwetu babu alituambia kwamba kila kilio na mwenyewe.
Ndio binadamu.
Na hatuwezi kukaa tuseme tutakufa na tunangojea wazungu waje watuokoe na twafa tu.
Mhm.
Lazima tujinasue wenyewe, tujitoe kwenye shida hii.
Naam.
Na nafikiri tukiangalia inward, tujiangalie na tuseme tutafanya nini, tutaanza kufanya.
Mhm.
Na watu wa kuona umejaribu, mtu kushika mkono. Na ndio maana babu akasema kila kilio na mwenyewe.
Mhm.
Ukilia kwanza na ukishughulika, watu watakushika mkono. Sasa sisi naona kama tumefika pahali, kwanza swala la conservation tumeamua ni swala la wazungu, tumelitoka.
Mhm.
Lakini katika desturi na mila zetu za nyumbani, culture yetu ilikuwa ni culture ya conservation. Inakuwaje leo tunaiacha tunasema ni wazungu walipe? Wasipolipa, mashirika yote ya conservation ya nchi hii yanafadhiliwa na wazungu. Na si tuna budget. Tuna budget, eh?
Mhm.
Kwa nini hayafadhili kama zile zingine? Kwa hivyo kama tunachukua loan, tunachukua loan ya conservation. Kwa nini tunataka grants za conservation? Na hii conservation, hatutakuwa na agriculture bila conservation. Haiwezekani. Agriculture itakufa, na agriculture ni livelihoods. Kwa hivyo kama tutasonga mbele kama nchi, lazima tujue kwamba maisha yetu yanategemea sustainable conservation, holistic. Na kama itakuwa hivyo, lazima sisi kwenye budget ya nchi tuamue ni kiwango fulani 10%, 15% tuweke kwenye environment. Maanake environment ndio ina anchor agriculture, environment ndio ina anchor health, environment ndio ina anchor industrialization. Sasa sisi tunaweka pesa industrialization, tunaweka pesa ya kujenga manyumba, tunaweka pesa ya health, lakini anchor yake kiini kikuu environment, tunasema tuachie wafadhili.
Mhm.
Haya yawaje hiyo?
Katika kile nilichokisikia, yale mahitaji yanayohitajika katika masuala ya mazingira, iwapo tutatenga fedha, tunahitaji hata bajeti yetu yenyewe haitoshi. Sisi kama taifa tunaweza kutoa 3% peke yake. Nikimsikia vizuri katibu wiki mbili zilizopita akizungumzia swala la bajeti ya kuweza kuzingatia masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwako wewe unaona kwamba fedha hizi zitatoka wapi? Ikiwa tunangoja fedha sisi wenyewe sasa hivi tuanze kuweka mikakati gani? Tulinde taifa, tulinde wanyama na tulinde maisha.
Mimi ningesema Suleiman ni ya kwamba tunapotenga bajeti na tunapofanya mikakati hayo hiyo yote, viongozi na wale ambao wanaongozwa lazima tubadilishe tabia na mienendo, ama ile ambayo naweza sema behavior change. Nipeane mfano, for example, ukienda hapa Rwanda, unakumbuka wakati kumechafuka, ule rais anasema kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi, nafikiri ndio hiyo siku ya usafi.
Siku ya usafi.
Na ukienda Rwanda saizi, kwa kweli ukifika unaona ni usafi. It's the same thing kwetu tukiwa hapa, kwa sababu pia hatutaki watu mashinani wafikiria kwamba serikali ndio iko na majibu. Kila mtu ako na jibu. Ni vile tunasema ni jibu tofauti tofauti. Serikali iongoze na kila mtu nyumbani afanye kitu. Na nafurahia rais vile alivyosema, Rais Ruto aliposema ya kwamba tutapanda miti milioni hiyo yote. Hata serikali ikiambiwa ipande hiyo miti haiwezi, kwa sababu serikali ni watu. So kilichoko muhimu ni ya kwamba itafika lini mtoto akizaliwa akishaanza kujielewa, anaelewa ya kwamba kuishi kwake ni vile ambavyo mazingira yameweza kuhifadhiwa, iwe niyo kama utamaduni wetu, kama vile Jacob amesema.
Kuna swala hapa, ukataji wa miti pia bado upo, licha ya kwamba kumekuwa haijaondolewa ile marufuku ya ukataji wa miti, lakini ukataji wa miti bado upo, na kuna ile miti muhimu tunayohitaji na bado inakatwa katika misitu yetu, na wale wenye kuikata hawapatikani, hawashikwi.
Na ndiposa tunasema Suleiman ni ya kwamba serikali for example ile ambayo inaongozwa kwa upande ya uhifadhi wa misitu ambayo ni KFS for example, haiwezi linda msitu yote. Ni wanadamu wenyewe kujua wale wanaishi kando ya mto, wale wanapoishi kando ya msitu wajue huo msitu sio wa serikali, it is our environment, ni yetu. Hiyo ndio tunasema watu kuchukulia ya kwamba hii environment ni yetu. Ni vile tu serikali iko pale kufanya regulation, kwa sababu hao wenyewe ndio wanaiba hiyo miti wenyewe, na wakishikwa kuna human right ya kwamba wameshikwa vibaya, so inaenda ile ambayo Jacob alikuwa anasema mzunguko mwingi. Lakini Watu wakijua ya kwamba ni mabaya kukata mti bila ruhusa na hivyo ndivyo inafaa iwe, kazi itakuwa rahisi. In fact, pesa ile ambayo inatumiwa kulinda itatumiwa kupanda zaidi.
Asante sana kwa sekunde 30, neno lako la mwisho.
Yeah. So kwangu ni la muhimu kabisa ni swala, shida tulionako ni shida ya maji, na shida ya maji inataka kila mtu. Inafaa tuje sote kwa meza round table, tuketi tuamue tunahitaji kufanya step gani. Shida si pesa. Mimi siamini kwamba shida ni pesa. Shida ni sisi kuweza kujipanga na kuwa na maono na program ya miaka 3, 4, 5 ya kujua. Shida kabisa si pesa, ni planning na kuelewa lile tatizo.
Asante. Asante sana. Nimekuwa naye pia Bwana John Kinoti ambaye ni afisa wa mipango kutoka hifadhi ya wanyamapori ya Lewa. Vile vile hapa katikati nimekuwa naye Jacob Mwaluda ambaye ni afisa mkuu wa Tsavo Heritage Foundation kutoka eneo la Taita Taveta. Niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja studioni kuweza kuyazungumzia masuala haya, maanake yanatuhusu sisi sote. Uchumi wa taifa hili unategemea pakubwa hifadhi hizi za wanyamapori. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha jukwaa la KTN. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, maasal heri.